Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Nataka niseme hivi, usichukulie serious kitu ambacho kinasukumwa sasa hivi pale Linda Mwananchi kati ya Orengo na Edwin Sifuna. Najua umekutana na hii taarifa hapa kwamba a quiet leadership contest is unfolding within the Linda Mwananchi faction between Siaya Governor James Orengo and Nairobi Senator Edwin Sifuna over who holds greater influence in the group ahead of the 2027 general election, with both leaders emerging as parallel centers of power within the breakaway political formation. The contest was first sparked after allies of Sifuna publicly fronted him as the preferred face of the faction, prompting counter-positioning from Orengo, who has also declared readiness to pursue the presidency. Saboti MP Caleb Amisi intensified the debate after openly stating that the faction should rally behind Sifuna as its presidential candidate, arguing that he represents a younger political shift and urging support for his leadership bid. The disagreement is driven by competing ambitions, with Sifuna gaining traction among younger supporters and some ODM-linked legislators, while Orengo relies on seniority and long-standing political influence in Luo Nyanza to justify his claim to leadership. The divide has been deepened by differing strategic views on succession politics, with Sifuna's rising opinion poll performance contrasted against Orengo's push for formal recognition within the wider opposition space, creating tension over direction, messaging, control and endorsement within the faction. Nimekwambia usinunue hii story hapa, sawa? Kwa sababu kitu cha kwanza mission ni kufanya hawa watu wakosane. Sasa hiyo bwana, oh, kuna timu Orengo, oh, sasa kuna timu Sifuna. Alafu deep down nyewe wenyewe mnajua. Deep down mnajua kabisa hii Linda Mwananchi hii, yani issue yao, yani kitu ambacho kinasumbua sana, hata sio story ya nani anatakiwa kuongoza nani, as much as ipo hiyo pia kwamba kwenye group yoyote, kwenye timu yoyote lazima kuwe na captain, lazima kuwe na mtu ambaye anaongoza, lazima kuwe na naibu, lazima hierarchy lazima inatokea. Sio kama tunaelewana, lakini hatujafikia hapo namna ambavyo watu wanaongea. Sawa. Kwa hiyo yani wewe usianze kununua hiyo, kwa sababu sasa wanataka yani ikitokea sasa hata kwenye rallies hizi hapa iwe inaonekana utofauti. Sasa huyu akiongea ionekane kama huyu anazidi huyu. Competition kama hizo hapo ndo waga zinaharibu mambo. Niamini. Unaona, Linda Mwananchi ni sawa na United Opposition. Kwa sababu angalia, ni sawa kwa njia hii, acha nielezee. Kwa Linda Mwananchi kuna ODM, si ni ukweli? Kuna hii party ya Caleb Amisi mpya, si ni ukweli? Kuna watu wanatoka huko Ukambani, watu wa Wiper wanakuaga hapo, si ni ukweli? Kuna watu wanatokea huko Kisii, kuna kina Paul Njoroge ni watu wa Jubilee. Yani sijui kama tunaelewana. Yani kuna vyama tofauti tofauti vimekuja pamoja. Sasa hapa kwa Orengo it's very simple. Orengo ana vita yake yeye ambayo anapiga na wale viongozi kutoka Luo Nyanza ambao kwa walivyoamua, yani kwa upande wake Orengo haikukaa vizuri. Sio kama tunaelewana. So na yeye kujitokeza kusema kwamba mimi ndo naongoza, mimi ndo mzee hapa, at some point na yeye pia kuna namna anataka ubingwa fulani ambao inaweza ikamsaidia kupiga ile vita. Aya, sasa akikaa kinyonge nyonge, wale si watamdharau. At some point unaonaga wale wakimpa heshima yake kama mzee ambaye yuko hapa anatuongoza na vitu kama hivyo. Yani ile nguvu akipewa hivyo, na yeye akijitokeza kabisa kusema ah, mimi sasa ndo mzee hapa, mimi ndo mzee wa boma, mimi ndo napanga kila kitu, anapata na nguvu pia ya kufight wale wengine. Nguvu ya Linda Mwananchi kupitia Orengo itamsaidia kupigana na akina Wanga, akina Mbadi, akina Wandayi, akina wale Luo Nyanza MPs ambao wanavita na yeye. Sio kama tunaelewana. Tukirudi tena hapo hapo Linda Mwananchi, nimekwambia lazima kutokee nani? Lazima kutokee kiongozi. So ukiangalia vizuri, Sifuna anafanya vizuri kuliko Orengo, that's the truth. Sio kama tunapatana, kwa sababu ilianza kama sisi ndo Sifuna. So yani haina ugomvi, yani Orengo na Sifuna hata yani ugomvi unatokea wapi ndugu zangu? Yani hata nikiwauliza inatokea wapi ugomvi kati ya Orengo na Sifuna? So unaona kabisa eh? So there is no problem. Hizi issues ambazo watu wanajaribu kucreate hapa kwamba huyu haelewani na huyu si nini, ah, hapana. Yani hata ukiangaliaga hata United Opposition, si ndio ni United Opposition bado wanatafuta nani ataongoza pale.
But kuna Gachagua naye akisimama anaongeaga mambo ya DCP. Same thing. DAP, akina Wamalwa wanaongelea DAP, akina Kalonzo bado wana nini? So there is no problem, watu ndo wanataka ku create hiyo problem. Ni ushabiki tu ambao umetengenezwa, na ushabiki huo hapa ukitengenezwa, watu wakiamini ni hivyo, watu wanakuwa na ugomvi. Wewe unadhani Cristiano na Messi mbona waga wanachukiana? Wewe unadhani kuna sehemu washai kupigana na nini na vitu? Hapana, ni watu walitengeneza kwamba huyu mkali kuliko huyu, lakini sasa mkinunua mtaenda kuwa maadui. Si kama tunaelewana? So ni kitu ambacho kinatengenezwa ili iharibu kitu ambacho tayari kipo na kinafanya vizuri, ndugu zangu. So msinunue hiyo. So nataka niwape sasa evidence, yani nataka niwape na footages, but before that naomba niwalete kwenu hawa watoto, ndugu zangu. Mimi naomba msaada, yani bila uoga wowote, bila aibu yoyote, kwa sababu najua sifanyi dhambi yoyote. Story yao kifupi kabisa kwa wale ambao wanaiona for the first time, hawa watoto wanatokea huko Kawangware, wana cerebral palsy and a very big shout out kwa huyu mama ambaye mnamuona kwenye hii video anaitwa Lilian. Lilian ni mama, Lilian ni baba, yeye ndo anawachunga, anawalinda, anawalisha na anawafanyia kila kitu hawa watoto and it's not easy. Alinitafuta back kabisa mwaka 2023, kanipigia, mimi mwenyewe nilichukua muda wangu nikaenda Kawangware, sehemu ambapo anakaa, and nilipata hali sio nzuri vile, lakini amejaribu kiukweli, sawa eh? So mimi mwenyewe nikampromise kwamba after some time nitakuwa narudi hapo kuwasaidia sehemu ambapo nitaweza kama mimi binafsi, kama mimi, si ndio? Lakini pia kwa sababu nina platform na naweza nikapata marafiki wawili watatu, naweza nikawa nawaambia moja mara moja moja, ili bwana tuone ni sehemu gani tunaweza tukasaidia. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, tumekuwa tukiwasaidia after some time, but again this time round pia nimerudi tena and nawaomba kabisa ndugu zangu, na mtu yeyote ambaye anaweza akawa ameguswa kwa namna moja au nyingine, unaweza ukatusaidia chochote ambacho wewe unaweza ukahisi ni vizuri. Sasa kwa mfano salad ya kupika muhimu sana. Kama kuna mtu anaweza akafanikiwa kununua, you just buy, niambie iko wapi, nitakuja kuchukua. Nguo, mboga za kienyeji, unga wa uji, unga wa ugali, Weetabix, hivyo vitu vidogo vidogo, sabuni ya kuoga, sabuni ya kufua, mafuta ya kupaka ile ya Arimis kama unaweza ukapata, unga wa uji not fermented, kama unaweza ukapata nunua, yani chochote tu ambacho unaweza ukanunua. Kama unaweza ukataka kulipia tokens, kama unaweza ukataka kumjazia gas, yani chochote tu, vitu vya kawaida, chumvi, sukari, mchele, asali, nini, vitu kama hivyo bana, mimi nitashukuru sana ndugu zangu. Kiukweli namba ndio hii hapa. Tuwasiliane, ya tunaweza tukaongea, tuone tunafanyaje. Then mimi ukishanunua mimi unanipigia simu within Nairobi, nitakuja nitachukua, nitajitafuta, nitapambana, niweke mafuta gari, nikuje nichukue, nipeleke pale. Na asante kwa wote ambao jamani wamesimama na sisi. Kwa wale ambao wako mbali maybe and wanaweza wakawa wanataka kufanya kitu au kununua kitu, just tell me. Kama ni Pampers unataka kununua hata moja ile ya 350, ile sio beba ngapi ile, nipige simu niambie bana Double J na 300 hapa, nunua Pampers, nitanunua nitapeleka. Hivyo hivyo tukiendelea. And mimi najua hatuwezi tukafail, tutafanikiwa mwisho siku, au sio? So wacha tuendelee. Kuna point hapa alikuja nayo Caleb Amisi and kila mtu ana maoni yake, there is no problem kwenye kutoa maoni, and I think hapa ndo watu walianza kuona kama kuna vita kati ya Orengo na Sifuna. Hapana, hakuna vita. Yaani hiyo vita hata wao wenyewe wakiruhusu kwenye hiyo Linda Mwananchi yao, hakuna sehemu wanaenda. Caleb Amisi hawezi kuwa peke yake Linda Mwananchi, Sifuna hawezi kwenda peke yake Linda Mwananchi. At the end of the day kuna watu watapoteza, hata kama ni watu 200,000 atapoteza watu. Umoja wao ndo muhimu, kuelewana kwao, kusikilizana kwao ndo unafanya Linda Mwananchi na kuwa nzito. Si kama bana tunaelewana vizuri yani ni group, ni timu ambayo imeshikana pamoja, na hawa ni watu ambao tayari washajua kwamba hapa tukitengana tumeisha. So umoja wao ndo utakuja kuwasaidia hapo mbele. So hii idea ya Caleb Amisi naomba muipate kwanza, alafu tuizungumzie kidogo ndo tuendelee.
If we do not have new people players in the game, we are also going to have voter apathy. Tumeona wengine wakisema kwamba Linda Mwananchi ijiunge na United Opposition. I want to say here categorically as the founder of Linda Mwananchi, the reason why we put Sisi ni Sifuna was not for Gachagua to become president. Was not for Kalonzo to become president. Kama ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tumesema kitambo sisi ni Kalonzo. Tungekuwa tumesema kitambo sisi ni Gachagua. We want them to help us Commit to the duty of our generation. Our generation, they want a new person. They don't want the old people. And that's why we are saying Linda Mwananchi presidential candidate is none other than Edwin Sifuna. Sawa sawa? Na tunaambia Sifuna usikuwe na uoga. Waluhya hawajajulikana kuwa waoga. Sawa sawa? Sisi tumekuweka mbele, tunataka United Opposition iunge Sifuna mkono and not the other way round. Kama Sifuna hayuko kwa ballot, we are going to have voter apathy. Hawa vijana watapiga kura, na hawa vijana wakikosa kupiga kura, William Ruto atarudi. Huyu rais wenyu ambaye mulichagua wakati alikuwa anatafuta kura, na nakumbuka kwamba alikuwa pale at the steps of Deputy President's residence, na akapiga press conference akasema the problems of fuel during Uhuru's government was not occasioned by the Ukraine and the Russian war, kwamba it was a problem by the government. Today, 4 years down the line, the same person who said that itakuwaje, William Ruto asked a question kwamba how come fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya and yet it passes through Kenya ikienda Uganda. Now the same person today is the president of the Republic of Kenya. We are now here, William Ruto, asking you the same question you ask Uhuru Kenyatta. How come fuel today in Uganda is cheaper than fuel in Kenya when that fuel passes through Kenya? Uganda, it is going at 180 per liter. Today, it is going at 243 per liter. William Ruto, how come fuel in Uganda is 180 per liter and in Kenya is 243 per liter and yet it passes through Kenya to Uganda?
Safi. Sasa hapo mimi nataka niwaulize ndugu zangu, ni makosa gani amefanya hapo huyo Caleb Amisi? Yaani tukue tu honest, kuna muda inabidi tunakuwa honest kidogo. Kuna sehemu anasema hapo Orengo sasa hafai, ama Orengo anagombana na Sifuna si nini, yaani hata anataja kweli. Sasa statement kama hizi hapa zinafanya watu wanakuwa wanagezi kwamba sasa Sifuna naye sasa haelewani na Orengo. Hapana, Orengo kuna battle ambayo yeye anapiga, eleweni. Yani hapa Linda Mwananchi vitu ni vingi mzee. Kwanza nishakwambia kuna vyama vingi, yani watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na ni kitu kizuri, sawa. Haya, Orengo ana vita ambayo anapiga huko na watu wengine wale, na anahitaji hiyo nguvu, na hiyo nguvu ndo uipate. Kuna namna lazima unajitoa huku nje, unaonyesha watu kwamba na mimi ni mzee huku Linda Mwananchi, na ndo kuna namna napanga hawa vijana watakuwa mimi yani kazi yangu kama mzee ni kuwapanga vijana. Sehemu wanaenda vibaya nawaambia zunguka hapa, ingia hapa, toka na huku, hivyo hivyo. Anakuwa na hiyo nguvu bado, anakuwa kiongozi, anaweza akawa kiongozi wa Linda Mwananchi ndio, lakini sasa kuna face fulani yani, sio kama unani, kuna face yani sasa hapo kuna Sifuna, sisi ndo Sifuna, but kama kiongozi yani unaona kama Uhuru sasa, kama Uhuru alikuwa chairman wa Azimio, yani kama mzee fulani wa mwenye boma, but Raila Odinga ndo alikuwa yani ndo face ile ambayo mnaiona huko nje, yani ndo ilikuwa brand. So brand hapa Linda Mwananchi ni Sifuna, yeye ndo brand, sawa, yeye ndo brand, but kule ndani sasa kuna uongozi wa kina Jim Orengo, sio kama afu yeye anachokizungumza Caleb ina make sense. Sifuna, sisi ndo Sifuna, watu wanamtambua sana kiukweli, let's be honest. Leo Sifuna anafanya vizuri kuliko Orengo. Orengo sehemu alipo anajua vizuri kwamba huyu kijana mimi siwezi nikabishana naye, watu wanampenda, mbona nisimpe tu advice kidogo hapa na pale, alafu tuone inakuwaje. Sometimes wanapoongeaga mimi ndo nitakuwa rais, mimi ndo nitabeba bendera nini, kuna muda yani vitu kama hivyo vipo kwenye siasa. Mtu anataka kukuonyesha kwamba so acheni kuleta ugomvi kati ya watu ambao hawana ugomvi bwana. Yani ni kitu kimoja na Ruto must go. It's very simple. Hapo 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 ODM hapo hapo. Raila Junior aliongea tukaweka kando kwa sababu kulikuwa na maandamano nini, katuvuruga vuruga, nikaweka kando nikasema nitakuja kuileta hapa hii kesi pia tuisikilize. So kwenye familia ya Raila kumekuwa na issues. Sawa?
Oburu anaamini kitu tofauti na anachoamini Ruth Odinga, hivyo hivyo na Winnie Odinga. Tukiendelea, ugomvi juzi umetokea na John Mbadi and Raila Junior naye ndo latest kabisa amejitokeza. Alitembelea Jacaranda kama sikosei, akazungumza and watu walitaka kujua, wewe Raila Junior, tuna vitu viwili, tuna two term na one term, afu sasa kuna ODM Linda Ground na Linda Mwananchi. Wewe unasemaje? Na usikose pia kugusia stori ya John Mbadi na Raila Odinga. Tumsikilize hapa Junior kitu ambacho alisema.
Nashika hizi zote.
Yes, shika hizi zote juu ya media. Leta nikushikie.
Wewe nishikie.
Karibu.
Thank you so much.
Welcome.
First of all, nataka kusema asante sana. Asante sana, mnaweza nisikia? Nani huko nyuma mnaweza nisikia? Haya, asante. Tafadhali nipe tu space niongee kidogo. Sir, thank you so much. Nipe space tafadhali kidogo tu hivi. First of all, I hope you can hear me. I'm very happy to be here today. Najua nakumbuka huku kama last time vile nilifika huku ilikuwa na mzae. I think it was 20, ilikuwa elections gani hizo? 2017. Huh? Imeniletea memories, yani memories zingine za hata sijui. Kwa baba alikuwa strong, sijui alikuwa amefunga huku, si ndio? Ilikuwa pale hapa. Baba akasema twende, tukatokelezea. Baba akasema twende, tumekaa, tumefika, tumeingia ground. Hey, hiyo siku watu walikuwa nyuma yangu walisema, "Junior, kaa strong, Junior usiogope, kaa strong, kaa strong." Na kwa hiyo nashukuru. So vile nimerudi tena hata leo ni tu hiyo ya kusema tu first of all asante. Ha? Vile mlisimama na baba, nyinyi mlikuwa watu wa baba kabisa, na pia kusema kutoka huko, mi nimeshukuru sana. Tangu baba apite, vile nataka kuongea, please nipe space kidogo, nipe space. Sawa. Ha? So lazima nishike hizi zako. Haya, sawa. Hata kabla baba apite, unajua like 2 years before baba passed away, baba, unajua baba alikuwa akipanga. Baba ni mtu wa kupanga, na baba alikuwa akinielewa. Na nataka nyinyi pia munielewe sasa. Ndio baba na mimi alikuwa yeye ndo anapanga, mimi ndo nafanya. Ndio baba alikuwa akijua mimi si mtu wa kuongea sana, mimi ni mtu wa uniambie nifanye hivi ni hivi hivi, tusonge, si ndio? Na hivyo ndo vile napenda mimi sana. So tangu baba pass, bado kulikuwa na hizo vitu baba alikuwa amepanga, yenye bado nilikuwa nikifuatilia. Umeshika hata huko ushago, huko Nairobi. The other day tulikuwa na sisi huko Kibich, waliongea story huko, waliongea story ya, tuliongea hiyo story ya ukuta, hiyo ya Toi Market, kwa sababu alikuwa akitaka ikuwe an international market, but tunaanza na hiyo ukuta. So hiyo ndo nimekuwa nikifuatilia vitu kama hizo, umeelewa? The other day the president alikuwa Raila Odinga Center. Unajua huko nilikuwa kwa dadangu, but nilikuwa nimeenda huko kuhakikisha nimefuatilia na hizo vitu. Ndio hizo vitu kama hizo hazianguki. So since baba passed, or since baba went, nimeona heshima mengi sana kutoka watu wamefika kwangu. Na unajua mi kusema kweli, ya mara ya kwanza sikukuelewa hii ni heshima gani, umeelewa?
Sasa nimeanza kuelewa hii ni heshima ya familia ya baba. Ha? Na vile niko huko kama kijana wa baba, lazima niichukue hizo heshima. Hata kama sijui kuongea na watu, na mimi napenda kuwa huko nyuma, lazima nijitokeze. Ni kweli. So mi pia saa hizi nimeanza kutokeza. But vile baba alikuwa amepanga kila kitu. Ndio kwa maana unioni nikisisitika hivi na huku huku na pale, hapana. Ha? Nimesimama huko na anko wangu. Anko wangu pia naongea na yeye. Ha? Nimesimama huko na mamangu. Mamangu akiongea naongea na yeye. Nimeshika. Niko na Mheshimiwa Winnie Odinga. Ha? Na mheshimiwa akiongea mimi namsikiza. Unajua kwa nini? Kila mtu hapa anasema, oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi. Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote. Mimi nimenyamaza, sijaambia chochote. So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huko huko huko, no. Mimi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mimi kama familia ya baba. Ha? Familia ya baba. Tuko na anko wangu Dr. Oburu. Na familia ya baba, hiyo ODM yenu. Mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo hao ni watu mnapata? Huh? No. Come on. We must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi oh, nini ODM, nini viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana, heshima sio utumwa. Yeah. Na nimeongea na anko wangu nikamwambia hii kitu kuanzia leo, kama wewe ni president, wewe ni CS, wewe ni PS, sijui nini, MP, MCA, hata huko kuna kijana mwingine anaitwa Omosh. Nani huyo kijana? Yeah. Huh? Familia ya baba, please heshimu. Come on. Yeah? Ufanye kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please respectfully, respect familia ya baba. Ya mwisho nilikuwa nikifuatilia, kitu ya mwisho nilikuwa nikifuatilia ndio munielewe. Huko Kibera kulikuwa shida za maji. Ha? Tulifuatilia huko tukaongea, tukanini kidogo kidogo. Mwishowe nikaenda nikaongea na hao, si ndio? Kumbe nilipata program ya maji. Funding pia nimepata. Sasa usaidizi nahitaji ni usaidizi ya government huko treasury. Wanisaidie na hiyo kwanza kabla waongee. Because hiyo inaweza toa maji after 5 years. The whole water sanitary situation in Kibera, we can do away with it. Na hiyo ni kitu mimi nafuatilia na nahitaji usaidizi. Wewe kama unataka usaidizi kwangu uniambie tufanye hii kazi, tuache politics mingi sana. Na hiyo ndio nataka kusema. Huko pia nimesikia mashida zenu. Sasa naona kama mnanielewa kidogo. Ha? Nataka kuja huku nitoboe hizo zenye naweza toboa. Tutoke hizi ndogo ndogo kwanza. Tutafute hizo za juu. Ha? Because now we have the opportunity, let us try. Si ndio? Saya Saa ya kuchaguana mtachaguana, na hiyo ndo nasema okay. Mwishowe, unajua nimesikia watu wakisema one term, two term, ha? Wanakuja wananiuliza mi niko wapi. Mimi wacha nikwambie hivi, ha? Mi najua hizo siku za mwisho za mzee, hizo mwezi za mwisho za mzee, alikuwa ameongea na watu, alikuwa ameongea na watu huku, na alikuwa ameongea na watu huku. Waulize ni nani alikuwa kwa hizo miti, waulize kama nilikuwa au sikuwa. Kabla nianze kusema hizi za tam tam tam, waulize, na hivyo ni vile nitawacha. Asante.
Bas, sasa familia hiyo nyingine, okay, the same same family, lakini group hiyo nyingine kutoka kwa familia ya Raila, unaona wanasua, wana wasiwasi, yani wanasuasua, yani they are not ready to support that two term drama. Hawataki kabisa kabisa, yani hata wakiongea unaona tu yani ni kitu ambacho yani roho nzito kidogo, yani ukimsikiliza Ruth roho nzito, Winnie roho nzito, Raila Junior roho nzito, lakini Oburu ameongea nikajua basi, number one wanataka kuharibu chama. Number two, na hii number two lazima umsikilize kwanza ndo nikwambie. Sikiliza hapa kitu ambacho alisema Oburu ndo nikuonyeshe ambacho kinaendelea hapa.
What I want to say is that our party has a long, long history. And we have a history of serving the interest of Kenyans. And we have the interest of fighting for the freedom of Kenyans. And that cannot change. That was started by Jaramogi, and we are continuing to on the same path. And it is like River Nile starting from Lake Victoria and flowing slowly through Egypt up to Mediterranean Sea. We shall reach there, whether they like it or not. We are going to reach there, whether they like it or not. And we have a very clear agenda as a party. We have a very clear agenda. Our agenda is to get power for our people, and we have a clear path to go. We are here in a broad-based government where our leader, Raila Amolo Odinga, left us. And though we are in this broad-based government where we came in through the window, but we are going to work now as we move forward in a very, very structured manner, negotiated manner, with a very clear vision as to what we want in policies, as to what we want in development, and as to what we want for the security of our people and for peace to prevail in our country. This, yeah. So we are very clear, and we don't care about people whose agenda is to remove an individual. That Ruto must go. So if Ruto goes, so what? If Ruto goes, so what? So the question of Ruto must go is not our agenda. Those who are on that path. But I must say that those who are saying Linda something else there, they are our people. They are members of our party. But they have forgotten one thing, that in a democracy there must be discipline. You cannot just talk against the party policy and you still expect to hold high office in the same party. You cannot. You cannot. You think we are weak.
We think we are weak. You think Oburu is old. You think Oburu is weak. I can assure you I am not weak. Old is gold. Yes. And you people should just, if they want to fly, they can fly. But if they want to come back to the party, we shall admit them, but readmit them. But they must know that when they come, they come with a tail which is a coiled tail. And they cannot think that they will start from the top. They will not start from the top. That is yes. So I thank you very much. And I want to say that we know the bei of mafuta is due. It's high. And our people are suffering. This is an international phenomena which is happening because of some war in the Middle East. But we are going to approach our government. We are going to approach President Ruto, and we also have our Minister of Finance here, John Mbadi. We are going to talk and see how people can be given some relief. So that people can be given some relief. It is a bit too high, and I'm sure, John, you can remove some taxes. You can lower them or remove them completely. Yeah, thank you. Thank you very much.
Sasa ukimsikiliza Oburu kwa umakini kabisa, mtazamaji wangu, utagundua kuna kitu kimoja wanaamini. Kuna kitu kimoja wanaamini na huwezi ukatoa kwenye vichwa vyao kwamba Ruto anaenda kushinda 2027. Yani if there is one thing hao watu wanaamini na huwezi ukatoa kwenye vichwa vyao ni Ruto anashinda 2027. Kwa sababu nikuulize, uko sure wanaweza wakasupport Ruto kama Ruto hawezi kushinda 2027? Focus yao kubwa, na let me tell you, focus yao kubwa ni kuingia kwa serikali. Yaani sio eti waingie katikati si after 2 years ama waingie kwa serikali. Yani inapatwa hivi wanakuwa part ya hiyo serikali. Yani wanataka kuwa part ya hiyo serikali waingie. But now the problem is upande wa chama. Na focus yao hata sio chama sasa. Na ndio maana tunasema heri wao, yani kwa upande wao kwa inavyoonekana, heri hata chama kiwe kimekufa. Yani chama hakipo kabisa. Lakini wameingia kwa serikali. One thing wameweka kwenye kichwa ni kwamba Ruto anashinda 2027. Niamini, yani kama Ruto hangekuwa anaenda kushinda 2027, kulingana na wao hawange support William Ruto. Those people know what they are doing. Na wanajua ina effect. Wanajua effect ni ODM itakataliwa na watu wengi. But wow, the most important thing ni waingie kwa serikali. So nadhani leo tumeelewana. It's not all about sasa sijui Raila alituacha. Wachana na hizo stories za Raila. Hizo ni thumbnail. Hizo wachana nazo hizo. Hizo wachana nazo. Yaani ukweli ni kwamba jamani, Ruto anashinda 2027 na tunataka kuingia kwa hiyo serikali. Whether watu tunawapoteza ama tupotezi, sisi tunaingia huko kama viongozi. Majority tunaingia sisi. Yaani sasa mtu asikuje hapa kukukoroga kuambia kwamba sasa si baba alituacha. Wameamua kuimaliza hiyo ODM. Maybe kitu kinawaambia wakiingia kwa serikali ndo wataanza tena kutengeneza hiyo ODM ije tena mpya. Haya, now that's what's happening, mtazamaji wangu. Wacha tuendelee kusubiri sasa what will happen. And kwa sababu siasa mambo waga ni mengi, masaa pia mambo waga yanabadilika. Wacha tuone itakuwaje. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Hakuna shida. Msiseme sijui kuna mambo ya shida hapo, sijui nani aelewana na nani. Tupatane kwenye video ambayo inafuata na mengi sana ambayo nataka nikuletee.